Mwongozo wa kujifunza Biblia. Hili ni somo la tano linalosema kuangaza kama mianga usiku. Na leo tunaangazia siku ya Alhamis, Januari 29, mada ikisema mkawahesabu watu kama huyu kuwa watu wa kuheshimiwa. Soma wa Filipi 2:25 hadi 30. Paulo anamwelezeaje Epafrodito? Ni mtazamo na matendo gani mahususi ya mtendakazi huyu Mkristo vinavyofunua tabia yake? Epafrodito anatajwa katika waraka huu tu, lakini tunajifunza mengi juu yake kutokana na kutajwa mara chache kunakoonekana. Kwa kuzingatia jina lake linalorejelea madhehebu ya Kiafrodito, aliongoka kutoka kwa asili ya kipagani. Kumwita mtendakazi pamoja nami kunaashiria kwamba alikuwa mwenye bidii katika huduma, yumkini akitenda kazi pamoja na Paulo huko Filipi. Kuwa askari pamoja nami, linganisha wa Filipi 1:27. Pengine kuna rejelea mapambano ambayo Epafrodito alikabiliana nayo katika kuhubiri Injili, akiwa tayari hata kuhatarisha maisha yake. Wafilipi 2:30. Kama mjumbe, Kiyunani apostolos, aliyeteuliwa na kanisa la Filipi, Epafrodito anatumwa kumhudumia Paulo gerezani na kushughulikia mahitaji mengine yoyote anayoweza kuwa nayo. Wafilipi 2:25. Yeye ndiye Wafilipi walimkabidhi zawadi zao za fedha kwa ajili ya Paulo. Wafilipi 4:18. Sadaka hizi zilikuwa muhimu sana kwa sababu chakula chochote, mavazi, matandiko au mahitaji mengine ambayo wafungwa wa Kirumi wangehitaji yangepaswa kununuliwa. Linganisha Matendo 24 aya 23. Karibu na mwisho wa kifungo chake cha pili huko Rumi, Paulo alimwomba Timotheo, jitahidi kuja kabla ya wakati wa baridi, na lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa ujapo ulilete. Timotheo wa pili sura ile ya 4 21 na aya 13. Inavyoonekana Paulo angelihitaji koti hili nene la sufu katika seli yake ya mawe yenye baridi. Pia alikuwa Epafrodito ambaye alikabidhiwa kupeleka waraka huu huko Filipi. Tazama Ellen G. White, Matendo ya Mitume, ukurasa wa 479. Yumkini kwa sababu ya matatizo huko Filipi, tazama somo la 4. Paulo alifanya bidii nyingi kumtuma Epafrodito haraka kuliko ilivyotazamiwa, na hivyo anawahimiza Wafilipi, mpokeeni basi katika Bwana kwa furaha yote. Wafilipi 2:29. Paulo anataka kuhakikisha kwamba hawawi na wasiwasi juu ya hali yake huko gerezani. Pia anasisitiza kwamba Epafrodito ndiye aina ya mtu ambaye Wakristo wanapaswa kumheshimu sana, si kwa sababu ya mali zao au hadhi yao ya kijamii, bali kwa sababu ya roho yao ya kujitoa katika kufuata mfano wa Yesu. Wafilipi 2:6 hadi 11, aya 29 na 30. Linganisha Luka Mtakatifu 22 25 hadi 27. Neno la Kiyunani linalomaanisha heshima linaonekana mara chache tu katika Agano Jipya. Kwa mtumishi wa akida aliyempenda sana, Luka 7:2. Kwa wale wanaooneshwa heshima kwa sehemu yao ya kukaa katika karamu, Luka 14:8, na kuhusu Yesu kama jiwe la pembeni lenye heshima. Petro wa kwanza sura ya 2 aya ya 4 na ya 6. Ili Epafrodito ajumuishwe katika kundi hilo, kwa kweli ni lazima awe alikuwa mtu mwaminifu. Hii ni siku ya Alhamisi, Januari 29. Mada ikisema mkawahesabu watu kama huyu kuwa watu wa kuheshimiwa.
Mungu atubariki sote na nikutakie wakati mwema.